Kwa habari za michezo,
Jonathan Aruna Aka Achama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Namungo FC Lucas Kikoti kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka kuhusiana na tetesi za yeye kujiunga na mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa nawazungumzia Simba Sports Club. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, tetesi za Lucas Kikoti kujiunga na Simba zilianza mara baada ya mwalimu wa Simba Sven Vandenbroeck kuweza kumtaja kama kiungo ambaye amemuadmire katika mechi ambazo ameweza kumtizama, hasa mchezo ambao aliweza kucheza kati ya Simba dhidi ya Namungo FC uliofanyika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, na Kikoti aliweza kufunga goli zuri sana, mwalimu Sven Vandenbroeck akiliita a stunning goal katika mahojiano ambayo alikuwa anafanya na Simba TV, na akaweza kusema Kikoti ni miongoni mwa wachezaji bora ambao wameweza kuwashuhudia kwenye eneo la kiungo katika mechi ambazo ameweza kumshuhudia Lucas Kikoti. So far ikawa ni taarifa kwamba huenda Lucas Kikoti akasajiliwa na klabu ya soka ya Simba, na aliweza kufunguka mara baada ya kuulizwa na gazeti maarufu la Champion kuhusiana na usajili wake ndani ya Simba, na Kikoti bila haya wala kung'ata maneno ameweza kusema itakuwa ni ndoto yake kama atafanikiwa kucheza Simba Sports Club, klabu ambayo ina historia kubwa katika soka la Tanzania, lakini pia moja kati ya klabu kubwa sana hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo endapo Simba watajitokeza na kumpa nafasi ya kusajiliwa kwa kuweza kusajiliwa ndani ya Simba, basi itakuwa ni dream come true ama ndoto imekuwa kweli, na hata sita hata mara moja kujiunga na mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Akitanabaisha kwamba mkataba wake na Namungo bado upo miaka 2, lakini kuna makubaliano ambayo ameingia, endapo atatakiwa na timu nyingine, basi watafanya mazungumzo na viongozi wa Namungo FC na kila kitu kitakuwa sawa na ataweza kujiunga na Simba Sports Club kama Simba wataweza kutoa ofa na kuweza kumtaka Lucas Kikoti kwa ajili ya kuitumikia klabu yao. Kwa hiyo so far hii ndio taarifa ambayo nimeweza kuisikia na nimeona nikusogezee muda na wakati kama huu. Ukitizama ni kiungo ambaye ameweza kuonesha uwezo mkubwa sana kwenye mechi ambazo ameonekana, mechi za ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezo dhidi ya Simba uliofanyika uwanja wa Taifa alionyesha kile ambacho aliweza kukionyesha akifunga bonge la goli, lakini pia mchezo dhidi ya Yanga ambao ulichezwa kule Ruangwa mkoani Lindi aliweza pia kuwasha moto na akaonyesha uwezo wake kwenye eneo la kiungo ambalo ameweza kucheza. Lakini changamoto inayoonekana pengine safu ya kiungo ya klabu ya soka ya Simba imeshiba ama imeweza kujaa, ukiwataja watu kama kina Jonas Mkude, kina Mzamiru Yassin, kina Hassan Dilunga HD, kina Clatous Chama, kina Luis Jose Miquissone, kina Said Hamis Ndemla, wote hao wanapatikana kwenye safu ya kiungo ya klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Lakini pia hatuwezi kujua ni kitu gani ambacho kitamuimpress mwalimu Sven Vandenbroeck mpaka amchukue Lucas Kikoti, na huenda akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao watapata nafasi. Hebu nipe mawazo yako, unazungumziaje Kikoti atapata nafasi kwa kucheza ndani ya Simba endapo atasajiliwa? Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.